Again kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mamba fulani hivi go by the name Rama. Kama haujisubscribe YouTube channel yetu, isubscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz yupo nchini South Africa kwa ajili ya uandaji wa albamu yake ambayo anatarajia kuiachia mwaka huu, japo hajasema siku wala mwezi ambao albamu yake hiyo itatoka, lakini tayari amekwisha tudokezea baadhi ya wasanii ambao wataonekana lakini pia kusikika kwenye albamu yake hiyo mpya ambayo itatoka mwaka huu. Na miongoni mwa wasanii ambao watasikika kwenye albamu hiyo mpya Diamond Platnumz ni pamoja na Davido kwa mara nyingine tena baada ya kusikika kwenye My Number One Remix, ngoma ambayo ilifanya vizuri sana na ilimpa tuzo tofauti tofauti Diamond Platnumz. This time tena kwenye album ya Diamond Platnumz. Unaweza kuguess kwamba ni kitu gani ambacho kitakwenda kufanyika kwenye hili goma ambalo litapatikana tena kwenye album ya Diamond Platnumz. So tuendelee kusubiri. Lakini pia msanii mwingine ambaye atasikika kwenye album mpya ya Diamond Platnumz ni pamoja na Focalistic ambaye ni msanii huyu kutoka nchini South Africa, lakini tayari wamekwisha vujisha baadhi ya sound ambazo zitasikika kwenye ngoma ambayo wamefanya pamoja ambayo itapatikana kwenye album hiyo ya Diamond Platnumz. So tuendelee kusubiri. Lakini pia wakati huo huo tunafahamu Harmonize ameenda nchini Nigeria kwa ajili ya uandaji wa album yake ambayo pia anatarajia kuiachia mwaka huu, japo pia hajadokeza siku wala mwezi ambao album hiyo itatoka. So maswali yamekuwa ni mengi sana kutoka kwa mashabiki wakitaka kufahamu kikubwa hasa kipi ambacho Harmonize kimemfanya aende kuandaa album yake nchini Nigeria. Na kwa nini maswali haya yanakuja kutoka kwa mashabiki? Na hiyo ni baada ya mashabiki kukumbuka kauli ya Harmonize ambayo alishawahi kuizungumza hapa nyuma kidogo kwamba katika hii albamu yake mpya hakutakuwa na sauti yeyote ya msanii yeyote kutoka nje ya Tanzania. Yaani wasanii ambao watasikika na kuonekana kwenye hii albamu yake mpya ni wasanii kutoka hapa hapa Bongoland. Ushansoma. Na dhumuni kuu la kufanya na wasanii kutoka hapa hapa Tanzania ni kukuza zaidi lugha ya Kiswahili, lakini pia kuwapa nafasi na thamani zaidi wasanii kutoka hapa Tanzania. So tuendelee kusubiri hiyo albamu itakayotoka, lakini pia watu wengi wanataka kufahamu dhumuni ambalo limempeleka zaidi Harmonize kwenda kufanyia albamu nchini Nigeria. So Harmonize akiwa amekwenda nchini Nigeria kwa ajili ya kuandaa albamu yake, hapa ametuacha na zawadi ya Attitude, ngoma ambayo inaendelea kufanya vizuri kwenye platforms tofauti tofauti za kuuzia na kusambazia muziki. Mpaka sasa hivi Attitude ina zaidi ya views milioni 5 kunako platform ya YouTube, na hiyo ni video ya Attitude ina zaidi ya views milioni 5 kunako platform ya YouTube, which is good, na hiyo ikiwa ni siku 4 tu toka kuachiwa kwa video hiyo, na tayari imekwisha vunja rekodi tofauti tofauti ngoma hiyo. Na nikukumbushe tu ngoma hiyo kipindi inatoka iliweza kufikisha views 100,000 ndani ya dakika 44, lakini pia video kipindi inatoka iliweza kufikisha views 100,000 ndani ya dakika 56. So baada ya rekodi hizo kuwekwa na ngoma hiyo ya Attitude, Harmonize aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akitamba kwamba ameweka rekodi tofauti tofauti, umeona, ya kupitia wimbo huo wa Attitude. Lakini baadaye pia Rayvanny kaonekana naye kuposti na kuwakumbusha watu kwamba teaser ya ngoma yake ya Pepeta ambayo alifanya na Nora Fatehi iliweza kufikisha views milioni 4 ndani ya siku moja, lakini pia video ya wimbo wake wa Tetema iliweza kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 8. So ni baadhi tu ya mivutano mivutano ambayo ilikuwa ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya wasanii hawa wawili. Sasa what's trending now ni juu ya vazi ambalo alilivaa Harmonize kwenye video ya Attitude, vazi fulani hivi ambalo linaonekana lina vijiko vijiko, umeona uma zile za kulia chakula, lakini pia visu. Ushasoma, ni vazi ambalo limetrend sana kupitia mitandao ya kijamii na watu tofauti tofauti wamekuwa wakilifanyia challenge. Tumeona Mamito Eunice kutoka nchini Kenya, huyu comedian wa kike, umeona alifanya challenge ya vazi hilo, lakini pia Eric Omondi kutoka Kenya tumeona pia alifanya challenge ya vazi hilo, lakini pia wasanii wengine kutoka hapa Tanzania umeona wa comedy tumeona walifanya challenge ya vazi hilo, na mashabiki wengine tofauti tofauti ambao wanaofuatilia muziki wake Harmonize walikuwa wakifanya challenge ya vazi hilo.
Kama unavyojua tena wabongo ni watu ambao hawapitagwi na jambo, so wakafukunyua zaidi kufahamu Harmonize ile vazi ameliga wapi, kaliga wapi ile vazi. So huku na huku trending story ni hiyo juu ya Harmonize kuiga vazi hili kutoka kwa msanii ambaye alifanya vizuri sana kwenye muziki wa pop, umeona, hayati Michael Jackson. Ushansoma, na nikurudishe tu nyuma kidogo, hilo vazi ambalo alilivaa Harmonize kwenye video ya Attitude ni vazi ambalo maarufu sana na ni vazi ambalo kwa mara ya kwanza lilionekana akilivaa msanii Michael Jackson, umeona, miaka kadhaa iliyopita, umeona. Na history inatuambia kwamba siku moja Michael Jackson katikati ya usiku alinyanyua simu na kumpigia mbunifu wake wa mavazi, umeona, na akamuuliza kwamba hivi ni kitu gani ambacho wanaume, wanawake na watoto wanakifahamu. So mbunifu huyo wa mavazi akasema kwamba kitu ambacho wanaume, wanawake na watoto wanakifahamu ni Mickey Mouse. Mickey Mouse ni brandi fulani hivi ambayo ni ya mdoli ambao mara nyingi huwa vinapatikana kwenye matisheti, umeona, na vitu vingine tofauti tofauti. So Michael Jackson kitu ambacho yeye kilikuwa kichwani mwake kwa wakati huo akawaza ni vyombo vya chakula. Umeona vyombo vya chakula nini? Umeona, ndo akawa amefikiria hivyo vijiko, umeona visu, umeona uma na vitu hivyo vingine, ambapo akamuuliza huyo mbunifu wake wa mavazi kwamba unaweza kunitengenezea kitu kama hiko? Mbunifu huyo wa mavazi akasema ndio, naweza kukutengenezea. Ndipo huyo mbunifu wa mavazi akalitengeneza vazi hilo, koti fulani hivi ambalo likaitwa Michael Jackson Dinner Jacket. So ni jaketi fulani hivi mahususi kabisa kwa ajili ya chakula cha jioni. So ni vazi ambalo lilipata umaarufu mkubwa sana na ni miongoni mwa mavazi ya thamani sana ambayo aliacha Michael Jackson. Ushansoma, eh? Sasa Harmonize kwenye video hii ya Attitude ameonekana amebuni vazi kama hili hapo, na sasa hivi lina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, umeona, eh? Na watu wengi wanamuattack sana, ameiga na vitu vingine kama hivyo. By the way ni ubunifu tu set. Nimekusogeza hiyo kupitia SamMisago TV, chukua time yako kutazama, umeona, eh? Then usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy.